محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. معاشر المسلمين, juma lililopita tulizungumzia masala ya husnul jiwar wa adabu wa adabul jar. Leo tumependelea tuzungumzie kuhusu alama za kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna likulli shay'in alamat, kila kitu kina alama ambazo hudulisha yule kitu kile. Na mahaba pengine wengi wayadai tu na kusema na kusema huwa ni rahisi kwamba wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, na wengine wakawekeana baadhi ya vipimo ambavyo kwamba kihakika havendi sambamba. Kihakika ukivichunguza vipimo vile havendi sambamba na ile namna vilowekwa, lakini huwa vimewekwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wajibu apendwe, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo alowajibisha, na hakuna saada, hakuna falah kama mtu hatompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na al-insan kama yaqulu al-ulama la yaishu biduni hub, mwanadamu hawezi kuishi bila ya kupenda. Kuna vitu vimeumbwa, kula ni lazima ule, kunwa ni lazima utakunwa, kuna na mingineyo shahawa zikija wakati wake umewekewa njia ya kuzipitisha kwa halali. Mke ameumbiwa mume, mume ameumbiwa mke. Hivi ni vitu ambavyo kwamba saa nyingine huna khiari navyo. Na vile vile masalatul hub ni kitu ambacho kwamba kiko kimeumbwa kama namna viliumbwa hivi vingine. Asopenda hiki hupenda kile. Ama kwamba mtu aishi bila ya kupenda, fala, hakuna ambao kwamba aishi bila ya kupenda. Sasa ikiwa mwanadamu la budda lahu min alhub, hana budi, lazima atapenda. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake ndiyo akatuwekea vile ambavyo kwamba vatakiwa vipendwe, na akaviweka ni darajat, ni daraja mbalimbali mbali kabisa. Mzazi wako ni lazima umpende, Babako, mamako, vijana zako ni lazima uwapende, familia yako, lakini kwa daraja. Kila mmoja ana daraja na kila mmoja atakapewa haki yake kulingana na pale ambapo Mola Subhanahu wa Ta'ala amemweka. Tukizungumzia kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ni maudhui ambayo kwamba yataka yazungumzwe kwa upana na urefu, hasa kwa munasaba wa mwezi ambao kwamba uko mbele yetu, mwezi ambao kwamba ni wa mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, mwezi ambao kwamba saa nyingine tusikia mgongano, hawa walikubali hili, wale walikataa lile, hawa wawarudi wale, wale huwajibu hawa, na yote pengine amesababishwa ni ile kudai mapenzi. Sisi twadai twampenda, twafanya hivi, wengine wamedai wapenda, wafanya vile, tukagongana katika kule kupenda kwetu. Sasa ima yaweza kuwa mapenzi ni sahih au yaweza kuwa ni ghairu sahih. Sasa kipimo ni nini? Kipimo ni kurudi katika sheria. Ash-shar'u ndiyo ambayo kwamba tutarudi kwake kwa sheria na tutaiangalia sheria katika yale masala ambayo kwamba tutatofautiana. Ikiwa ni masalatul hubbi, ni masala mengine, tutaiangalia sheria ndiyo ambayo kwamba itatusaidia katika hali kama ile. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyoisoma ambayo iko katika suratu At-Tauba, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tarlawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Mola ametaja iddatu ashiya, vitu mbalimbali katika aya hii kwa tartib aloitaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ile tartib saa nyingine ina uzito wake. Saa nyingine taratibu inapokuja sio kwamba imekuja sabaha, la la la, huwa ina uzito fulani ile taratibu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijjatul wadaa alipomaliza at-tawafu bil bait, Mtume alipomaliza kuitufu al-Kaaba alisali rakaa mbili katika makamu Ibrahim. Alipomaliza kusali rakaa mbili katika makamu Ibrahim, na kabla ya hapo kwanza aliibusu al-Kaaba kabla ya tawafu, kisha alipomaliza kusali rakaatain kabla hajaelekea Safa na Marwa alirudi tena faqabbala al-hajar, Mtume akaibusu tena Hajarul Aswad, kisha Mtume ndo akaelekea Safa na Marwa katika hadithi ya Sayyiduna Jabir ibn Abdullah, na ndiyo hadithi ambayo kwamba ina bayanati nyingi kuhusu hija ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika masahaba wote waliomsifu, hadithi ya Jabir ndiyo ambayo kwamba imeleta bayani kubwa kuhusu hija ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mtume aliposikilia Safa alisimama kwanza na akaisoma ile aya, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamar fala junaha alayhi an yattawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Baada ya kuisoma aya hii, Mtume akasikika asema, nabda'u bima bada Allahu bihi, twaanza kile Mwenyezi Mungu alichokianza. Angalia hapa kuonyesha kwamba taratibu au saa nyingine kitu kwenda kwa ile namna iliyotajwa kina umuhimu wake. Si kila aya katika Qur'ani kwamba huenda namna hiyo, lakini hapa Mtume alituambia nabda bima bada Allahu bihi, na katika riwaya nyingine ibda'u bima bada Allahu bihi, anzeni kile ambacho Mwenyezi Mungu ameanza kukitaja. Katika jabali mawili haya, majabali mawili Safa na Marwa, Mwenyezi Mungu amelitaja Safa kwanza. Kwa hiyo huwezi kuanza sa'i Marwa kisha Safa ndio kwanza, hapana. Nabda Bima bada Allahu bi, twaanza kile alichokianza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa hii aya tulionayo, Mwenyezi Mungu ametaja vitu na kule alichokitaja mbele kina umuhimu na kina uzito. Ile takdim imekuja kwa sababu qul, sema ya Muhammad, in kana abaukum, ikiwa mababa zenu, wa abnaukum, na vijana zenu. Ameanza kwa mababa kisha amekuja kwa abna. Qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum. Kilma cha azwaj hapa pengine kulingana na hii dhamiri wa azwajukum tutasema na wake zenu, kwa sababu kama kuna dhamiri ya jamu dhukur ni kwamba wenye kuhutubiwa ni wanaume hapa. Lakini pia tuelewe kilugha, lugha ya Kiarabu, lugha ambayo kwamba ni pana, lugha ambayo kwamba ni kubwa, lugha ambayo kwamba kwa sababu ya upana wake na ukubwa wake ndio Mola akaichagua kuifanya ni lugha ya Qur'ani. Lugha ya Kiarabu kilma cha zauj cha kubali kote kote. Zauji ni mume, zauji ni mke. Bali wenyewe kwambia ndio lugha fasaha, mke pia kumuita zauji kuliko kutia te, ila kama itakuwa kuna iltibas. Kama kutapatikana iltibasi kutatiza, pale utatia te kuondoke kule kutatiza. Lakini kama amina iltibas, basi kutumia zauji ni bora zaidi kwa mke kuliko kutumia zaujatun. Na isome Qur'ani uiangalie, Mola alimwambia Mtume, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajik, qul li azwajik. Azwajik hakuambiwa qul li zawjatik, qul li azwajik, jamu ya zauji. Akamsifu Mwenyezi Mungu mmoja katika mitume ndani ya Qur'ani akituambia wa aslahana lahu zawjahu, hakutuambia wa aslahana lahu zawjatahu. Sasa angalia, hii ni lugha Qur'ani, isome, ziangalie aya azwaj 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 namna zilivyokuja, na makusudiwa ni kina nani? Ni wanawake ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo saa nyingine ile dhamiri au idhafa inayofanywa ndiyo hutuonyesha kwamba la, hapa makusudiwa ni wanaume na ndio asili, lakini hata wanawake kwa azwaj imekuja sana ndani ya Qur'ani. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na familia zenu, jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali mmeziyatuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambayo kwamba machelea isije ikapatwa ni uharibifu, ikaharibika biashara ile, ikaanguka, ikazorota. Wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tarlawnaha, na majumba ambayo kwamba mwaridhia. Vitu hivi Mwenyezi Mungu alivyovitaja atuambia, ikiwa vitu hivi ahabba ilaikum, vyapendekeza zaidi kwenu nyinyi, minallahi wa rasuli, kuliko Mwenyezi Mungu na mtumi, wa jihadin fi sabili, na kuliko jihadi katika njia yake. Basi fatarabbasu, ngojeni. Mngoje nini? Taban msingoje kheri. Ikiwa hali ni namna hiyo, la kungojewa ni adhabu, la kungojewa ni nakma, la kungojewa ni mitihani na mambo mazito mazito, kwa sababu vitu vingine tumevipenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu na mtumi, na tumevipenda zaidi kuliko jihadi fi sabilillah. Aya haimaanishi kwamba tusipende vitu hivi, la abadan. Aya yamaanisha kwamba ikiwa vitu hivi ni ahabba, mwavipenda zaidi kuliko Mungu na mtume, hapa itakuwa ndiyo kosa limeingia. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu na mtume ndiyo ahabba na jihad fi sabilillahi ndiyo ahabba, na hivi wavipenda, lakini ahabba ni Mungu na mtume na jihadun fi sabili, hapa itakuwa hakuna makosa. Na hapa utaona aya baada ya kutuambia ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili, kumetajwa na jihadi hapa. Hii jihadi isingelitajwa ila ni kuonyesha ina uzito mkubwa jihadi katika Uislamu. Yule mmoja katika wanawazuoni nilimsoma asema, ukitaka kufahamu uzito wa jihadi, aya nyingi ndani ya Qur'ani, hadithi nyingi katika Sunna, mauqif, hali ya mtumi ambayo kwamba alijitolea tena katika umri mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akienda jihadi yuko Madina, na yeye akitoka Madina ana miaka mingapi? Mtume akitoka Maka kwenda Madina jawaza al-50, umri wake miaka 53. Miaka 53 si kijana tena huyo bwana. Lakini mtume ndio asimama, mtume ndio ajitolea, mtume ndio apambana. Sasa mmoja katika wanaozuoni asema, ukitaka kufahamu umuhimu wa jihad, isome salatul khawf, swala ya hofu ambayo Mola ametutajia ndani ya Qur'ani katika Suratun Nisa, namna ya kuiswali. Wa idha kunta fihim faaqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. Aya hii ambayo Mola atubainishia jihad, wala hatuwezi atubainishia salatul khawf, lakini tutataka tuchukue sura moja ya kuonyesha uzito wa jihadi ambayo pia na Mola ameishiria hapa, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili. Katika salatul khawfi kuna sura za kuiswali salatul khawfi zaidi ya 10. Swala ya hofu huswaliwa kwa sura zaidi ya 10, na sala ile huswaliwa kama Qur'ani ilivyotuambia mahala pawili katika hii aya. Mahala pa kwanza waliyakhudhu aslihatahum, mahala pa pili waliyakhudhu hidhrahum wa aslihatahum. Watu waswali na silaha zao, hata kama silaha zina damu, beba silaha yako hata kama ina damu. Watu wasali hata kama haikuwezekana kuelekea kibla, lakini kwa sababu ya hofu kuswaliwe hata kama haikuwezekana kibla. Fa in khiftum farijalan au rukbanan. Rijalan au rukbana maana yake ni mustaqbili alqiblati au ghairi mustaqbiliha. Swalini mkiweza kuelekea qibla, haiwezekani kule ulikoelekea ndio qibla chako, swali ikiwa kumeingia salatul khawf. Sasa wanazuoni wakwambia ukitaka kufahamu uzito wa jihadi iangalie salatul khawf. Salatul khawf imekuwa ni sababu ile swala kuwa sura ni nyingine, waibadilishe ile swala, hata nguzo zake sangine ubadilika, hata namna yake sangine ubadilika. Swala imebadilishwa ni nini hapa? Kwa sababu ya jihadi. Uko ndani ya jihadi kumeingia hofu, hata ile swala na uzito wake pia hubadilika namna zake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii aya tuambia katika, tunataka kubainisha alamat, ikiwa kuna vitu mtavipenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu na Mtume na kuliko jihadi fi sabili katika ndia yake Mwenyezi Mungu, fatarabbasu, ngojeni, kuna mambo yatashukia, kuna hali mtapambana nazo kwa sababu ya haya maweko mliojiweka. Mtume sallallahu alayhi wasallama yatakiwa tumpende zaidi kuliko vile ambavyo kwamba twavipenda baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahaba moja kwa moja yende kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama Imam Ibn Taymiyyah alivyogawanya kwamba kuna asili katika mahaba na kuna far'a katika mahaba. Almahabba alasliya walmahabba alfar'iyya. Kuna mahaba ya asli na kuna mahaba ambayo kwamba ni far'i, tandu. Mahaba ya asli ni kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo almahabbatu alasliya, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu kingine baada ya Mwenyezi Mungu, chochote utakachokipenda wakipenda kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume tumpenda kwa ajili ya nani? Wazazi wawili wawapenda kwa ajili ya nani? Kijana chako wampenda kwa ajili ya nani? Kwa hiyo almahabba alasliya hiya mahabbatullah, mahaba ya kiasili ni kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha huja almahabbatu alfar'iyya, mahaba ambayo ni far'i, kuna furuu nyingi. Kwanza lazima uanze kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi iliyokuwa sahihi atuambia, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-imani. Thalath, mambo matatu. Man kunna fihi, yoyote ambaye mambo haya yatakuwa yako ndani yake. Kunna, haya mambo yamekuwa fihi, ndani yake. Ikiwa unayo haya mambo, Wajada bihinna halawata al-iman, atapata kwa sababu ya mambo matatu hayo utamu wa iman. Mambo matatu Mtume alayhi salatu wassalam, sio kwamba utapata imani, hasha wakalla, utapata halawa. Saa nyingine mtu aweza kula ikawa hondoa ndaa tu, lakini hapati utamu wa kile anachokila. Na saa ukiwa una ndaa chochote ni tamu. Saa kama una ndaa chochote huwa ni tamu. Ndio Waarabu wakatuambia katika maneno yao, idha udima almalih falqabihu malih. Idha udima almalih, kizuri kikikosekana, falqabihu malih, kile kibaya saa ile ndio kizuri. Kwa hiyo saa wewe kama una ndaa ukipewa chochote, kama hujala muogo maisha yako, lakini saa ndai kushishia ukipewa muogo, oho, itakuwa hakuna chakula kama muogo siku ile. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam atuambia mambo matatu haya, thalathun man kunna fi, yoyote ambayo kwamba haya mambo matatu atakuwa yako ndani yake, wajada bihinna halawata al-iman, atapata kwa sababu ya mambo matatu hayo utamu wa iman. Ile imani utaionea tamu, kama unavyokula chakula ikawa usikia raha, mwingine hula ni ndaa, mwingine hula ni ugonjwa, mwingine, lakini wewe itakuwa wala na uko sikia raha, na ile imani ndiyo utaipatia utamu wake. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, kitu cha kwanza. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Mambo matatu yenyewe Mtume akiyabainisha atuambia an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Mwenyezi Mungu na mtumi wapendekeza zaidi kwake kuliko asokuwa Mwenyezi Mungu na mtumi. Kwa hiyo umpende Mwenyezi Mungu zaidi na mtume wake sallallahu alaihi wasallama, na hapo ushapata mahaba haya tulioishiria, almahabbatu alasliya walmahabbatu alfar'iyya, kama tulivyoishiria. Almahabbatu alasliya ni kumpenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ndio aslul mahabba. Almahabbatu alfar'iyya kuna furuu nyingi, lakini kwanza badi adhi badin, uanze kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha ndio atakuja baba tena, aje mama, waje vijana na wengine na wengine na wengine. Lakini haya mahaba alfar'iyya ndio utaona mara nyingi Mwenyezi Mungu utaja yeye na mtume, aminu billahi wa rasuli, atiu Allah wa rasula, an yakuna Allah wa rasulu, ili tupate almahabbatu alasliya na tupate nini? Almahabbatu alfar'iyya. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna alama nyingi katika kupendwa kwake. Hapa nitapenda kuishiria kitu ambacho ni dharura tukiishirie. Saa nyingine mfungo sita unapoingia au kabla au baada, kuna watu katika ile taabir an mahabbatihim husoma maulidi, wengine wasema la abadan, muda mtume hakufanya hatutofanya. Wala kusema vile haimaanishi kwa hawampendi mtume. Hapa ndio nataka kuishiria. Kuna watu tumejenga kaida, tumebuni kaida kwamba asosoma maulidi hampendi mtume, na kaida hii kabuniwa kinyume, kwamba ina kinyume chake, mwenye kusoma maulidi ndio afanya nini? Ampenda mtume. Hapa tupachambue, tupaangalie, kwa sababu paleta utata sana. Mwenye kusoma maulidi kuwa ndio mwenye kumpenda mtumi na asosoma maulidi kuwa hampendi mtumi, si kaida ya sawa, si kaida ya sawa kabisa. Tukiijenga kaida hii na tukaichukua kwa namna hii, tutawatoa watu katika sufufu almahabba ambao wana mahaba kuwashinda wale ambao kwamba labda tuwaona husoma maulidi. Kuna wengine hao wenye kusoma maulidi, na mimi ni mmoja pia nasoma, lakini kuna wengine hayo maulidi husoma ni maulidi, hana swala, pengine kuswali pia hakuswali. Maulidi ni baada al-isha, yeye amekuja maulidini hakuswalisha. Hebu tumpe hukumu, ampenda mtume huyu? Sasa kwa kuwa amekuja maulidini lakini haswali, sisi tutatoa hukumu tena ambayo kwamba haibadiliki.
Kwamba mwenye kusoma maulidi ampenda mtume tu, maana asosoma maulidi hampendi mtume. Pengine yule ambao kwamba hakuja maulidini usiku amekesha na witiri rakaa 11, wewe hukuswali witiri, duha ameswali na mingine afanya. Sasa utasemaje kwamba huyo hampendi mtume kwa ajili ya kufanya hili, au mwenye kufanya hili ndio ampenda mtume? Kumpenda mtume kuna alama na kumtukia pia kuna alama zake. Lakini wale wana ijtihadi zao ambao kwamba hawasomi maulidi, tusiweke kaida kwamba hawampendi mtume, la. Maana kinyume chake wanaosoma ndio humpenda mtume wao tu, lakini na kuna wanaosoma wengine hawendi mtume anavyotaka. Yeye kusoma maulidi hana swala, mrongo, mzinifu, liwati, uchafu mwingine afanye kadha wa kadha. Sasa na huko nako tutakupa hukumu gani? Kwa hiyo hapa ni mahala paleta utata, na pengine ukipazungumza kama nilivyovizungumza, pengine watu waweza kuwa na fikra nyingine, waweza kuwa na mawazo mengine, waweza kuwa na hisabati kadha wa kadha, lakini ni tashihu almafahim, ni tashih almafahim. Mafahim lazima tusahihishe. Wenye kusoma maulidi wamejitahidi, lakini kwamba wasiosoma maulidi hawampendi mtumi, hii ni kaida lazima tuikenseli, tuiondoshe. Wako watu hawasomi lakini mahaba yao ni makubwa. Wako watu hawasomi kwa ijtihadi zao, lakini usiku kucha amekesha, waamirisha misikiti, waamirisha madaris, wasimamia mayatima, wasimamia aramila, wafanya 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 wafanya, ambayo yote mtume uradhi nayo. Kwa nini tuwatoe katika mahaba? Kwa nini tuwapige X kwamba nyinyi kwa kuwa hamsomi maulidi nyinyi hammo katika mapenzi ya mtume? Sisi ndiyo tuko katika mapenzi, tena tufanye lolote tutakalo kufanya, lakini kwa kuwa tusoma maulidi tayari ndio alama, wala hakuna alama nyingine. Tusende namna hiyo. Na yasema haya nikiwa mimi ni mmoja katika wenye kuwasoma na huwa sofu ya mbele, wala hakuna mtu kuficha msimamo wake. Na yasoma na niko sofu ya mbele, lakini nasema ni alama. Tukifanya vile tusema ni alama, lakini isiwe ni alama moja ikawa ndiyo hiyo hiyo na asoifanya kama ile tukampiga X imetoka humo, hapo itakuwa tumefanya dhulma na hatukwenda katika hali ambayo ni nzuri, na mara nyingi sisi huenda namna hiyo. Hapa nitakoma kulingana na wakati, lakini napenda kutanabahisha kwamba darasa letu leo baada salati al-maghrib litaendelea. Darasa la aqida tahawiyya ambalo tulifanya ma baina al-maghrib wal-isha, leo tutaendelea na tupenda watu wahudhurie kuja kuyasikia masala ya aqida kadha wa kadha ambayo tutaraji insha Allah yatakuwa ni yenye kutusaidia fi dinina wa dunyana wa ukhrana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi la tahrimna khayra ma 'indaka bi sharri ma 'indana fadlan wa ihsanan wa judan wa imtinanan birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.